So, kama kawaida yetu, ngoja tuende tuitest hii gari tuone ina feel vipi. Alafu maswali ambayo tutajaribu kuyajibu leo ni maswali matatu. Swali la kwanza ni kwamba hii gari inakuja na engine zipi, umeona, na ubora wa hizo engine zikoje na changamoto zake zikoje, umeona. Lakini pia tutabidi tuangalie gearbox yake inakuja na gearbox za aina gani, pamoja na ubora wa hizo gearbox zote, umeona, na changamoto zake hizo gearbox ni zipi. Hilo ni swali la pili. Swali la tatu ni kwamba tutajaribu kuangalia kwa nini Toyota wali opt kutengeneza Vanguard wakati tayari RAV4 inafanya vizuri sana sokoni. And nafikiri nianze na hilo swali la tatu ambao swali lipi lingine?
Kwa nini zina rank kwenye one of the top selling cars in Tanzania?
Okay, so swali lingine ambalo Bwana Walter ameliongeza ni kwamba kwa nini Vanguard ina rank kwenye top selling SUV ambayo inafanya vizuri sana sokoni sasa hivi Tanzania.
Na mimi na jingine, kwa nini this car overpriced?
Naona jingine tena. Na Ibra anasema kwa nini this car is overpriced. Okay, sasa tujaribu kuya address hayo maswali yote. So tukianza na swali ambalo nilikuwa nime bring up mimi, watu wanaendesha field bwana, ni kwamba that was close man, that was really close. Umeona, swali ambalo nataka tulijibu ni kwamba kwa nini Toyota waliamua kutengeneza Vanguard in the first place. Sasa kumbuka RAV4 imeshakuwa inafanya vizuri sana sokoni for years tangu mwaka 94 ambao ilikuwa limeingia, lakini Toyota akaja akagundua trend moja kwamba Marekani hawapendi sana gari ndogo. Nakumbuka selling point kubwa ya RAV4 ilikuwa ni kwamba chenyewe ni kidogo, kina all drive. Toyota anasema wakaja akagundua trend kwamba Wamarekani wanapenda sana gari kubwa, hawapendi gari ndogo, na selling point kubwa ya RAV4 ilikuwa ni kwamba ni kidogo, kiko versatile na vitu kama hivyo. So over the years sales za RAV4 Marekani zikaanza kushuka kwa sababu kuna demand kubwa ya gari ambazo ni kubwa, plus competition ikawa inazidi kuwa kubwa, ambayo competition ikawa ina bring magari ambayo ni makubwa zaidi compared na RAV4, lakini at the same time yakawa na offer pretty much similar performance au versatility ya ambayo unaipata kwenye RAV4. So mwaka 2005 RAV4 ilipotoka generation ya tatu, Marekani wakawa na option ya kupewa RAV4 ambayo ilikuwa inakuja na engine yenye V6. Sawa, eh? Kwa sababu ya kujaribu kucompensate ile gap kwenye market. Na kama utakumbuka RAV4 nyingi za Marekani ambazo zilikuwa zinakuja na V6 zilikuwa ziko na long wheelbase compared na RAV4 za Japan ambazo zilikuwa zinakuja. Lakini yet Toyota's effort kwenye kujaribu kucapture hiyo market haikuwa bado, unajua lucrative kihivyo. Kwa ikatokea idea kwamba okay, I think ilikuwa ni mwaka 2007 ambapo hata RAV4 ilikuwa imeweza kutoka mwaka 2005 ilikuwa inapewa like a new facelift. Kwa hiyo ndio ikaja kuwa ikasindikizwa na introduction ya gari mpya ambayo inatengenezwa kwenye platform ile ile ya RAV4 ambayo inaitwa Toyota Vanguard, ambayo hii hapa yenyewe ni kwamba imekuwa extended, imekuwa ni kubwa kidogo compare na ile RAV4 ambayo tunakuwa tumezizoea, lakini ina offer pretty much kila kitu cha kwenye RAV4, kuanzia engine ambazo zipo humu ndani ni zile ambazo zipo kwenye RAV4, gearbox ni zile ambazo zipo kwenye RAV4, drive setup yake let's say kwenye miguu, mfano hii hapa inakuja na MacPherson strut suspensions mbele, lakini inakuja na double wishbone suspensions nyuma zenye coil spring, the same setup ambayo kwenye RAV4. Umeona? Ukija kwenye engine, the same kind of engines, ambao coming to the engine tunakuja kwenye lile swali letu la pili kwamba je, engine ambazo zipo kwenye hili gari zikoje? Sawa, na changamoto zake ni zipi, pamoja na gearbox ambazo zipo kwenye hili gari ni gearbox gani na changamoto zake ni zipi. Sasa tukija kwenye engine tunakutana na engine ambayo ni very very famous. Hii gari inakuja na option ya engines kama kwenye petroli zipo options kama tatu hivi, umeona? Kuna engine ya 2WZ, umeona, ambayo inakuwa ni ina inline 4 cylinders, ina piston 4 na ina cc 2400. Lakini pia kuna engine ya inaitwaje engine ni 2ZR, 2ZR 2 au 2AR, something like 2AR hivi, umeona, ambayo na yenyewe inakuwa na ina cc 2400.
Yeah.
Lakini pia kuna engine ambayo ni kubwa zaidi ambayo ni engine ya 3GR ambayo inakuja na cc 3000. Hii ni V6 sasa.
ambayo ndio ilikuwa mpaka kwenye ile RAV4 ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana, ilikuwa ina struggle kwenye sales za Marekani. So coming to the engine ambayo ipo kwenye hii gari ambayo tunaongelea, ambayo tunaendesha leo, ni engine ya 2JZ ambayo ina silinda 4. Sasa haka ni ka engine ambayo ni kazuri. Sawa, kapo kwenye gari nyingi, kapo kwenye Harrier, ipo kwenye Toyota Blade, ipo kwenye Wish. Umeona gari nyingi sana mpaka Alphard zinakuwa zinakuja na hii engine. Sasa hii engine inakuwa iko mated kwenye gearbox za aina mbili. Either ni CVT ambayo ndo kama hii hapa ambayo tuko nayo, ambayo inakuwa ina simulation ya gear 7, lakini pia kuna zingine ambazo zinakuwa ziko mated kwenye gearbox yenye ya manual, lakini hizo ziko rare sana. Sasa tukija kwenye gearbox ya CVT, kiukweli kwenye gearbox ya CVT ambayo kwenye RAV4 ni one of the best CVT gearboxes ambazo zipo kwenye soko, kiukweli iko vizuri kinoma noma, yani mukishare, yani iko vizuri, yani haina shida yoyote gearbox. Yes, ukifanya kama kawaida ambao unatakiwa ufanye kwenye gearbox za CVT, maisha yatakuwa ni mazuri, umeona? Sasa tukija kuangalia changamoto za engine ya 2JZ ni zile zile ambazo tumekuwa tunaziongea kwa kipindi kirefu kwamba kadri inavyozidi kwenda, kilomita inavyozidi kuwa kubwa, uzee wa gari unaanza kushow up. Sasa limekuwa prone kwenye issues kama za excessive oil consumption, gari linakuwa linachoma sana oil kwa sababu zile piston rings zinakuwa zimeisha, zinaanza kuisha. Ukianza kufika somewhere between kilomita 150,000 kwenda kilomita 200,000 itabidi ubadilishe piston ring kwa sababu gari inakuwa inachoma sana oil, umeona? Ndani ya engine, sio nje, ndani. Kwa hiyo unaweza kukuta gari inakuwa inamaliza oil alafu ukiangalia kwenye engine huoni kama oil imefanya nini, kuna leakage ya oil sehemu yote nje ya engine, kumbe oil ina leak wapi? Ina leak ndani. So hilo ni jambo la kulizingatia sana, ndio jambo kubwa la kulizingatia kwenye engine za 2JZ. Tukija kwenye engine kama za 2GR, they are bulletproof, yani hazijawahi kuwa na issues kubwa sana, umeona? Kana kwamba watu watakumbuka hiyo engine ambayo zipo kwenye Lexus nyingi zimekuwa na issue ya nani, ya kuwa na excessive oil consumption, lakini again ile ni different setup compared na setup ambayo ipo kwenye Vanguard pamoja na RAV4. Lakini kwenye hiyo engine kwenye hizi gari haina shida yoyote, basically it's just ni bulletproof. Ukija kwenye gearbox, kuna kwa watu masoko ya Marekani wanakuwa offered gearbox ambazo kuna gearbox ya automatic ni gear 4 mpaka gear 5, lakini kwa magari ambayo sisi tunanunua Japan hiyo option ni very very rare unless mtu ulibahatisha labda la I don't know, lakini kwa market ya Japan ambapo tunanunua sisi mengi yanakuja na either ni CVT au kwa mtu ambaye unaweza ukanunua nani kwenye market ya bara la Ulaya unaweza ukabahatika kupata mpaka lenye gearbox ya manual, ambazo hizo gearbox zote hazina issues zozote. Ni gearbox ambazo ukizifanyia service, ukizitunza, they just keep on going, yani zitakuwa zinazidi kwenda kwenda na kwenda kwenda. So tumejibu yale maswali yetu ambayo ni kwamba je, ni engine zipi ambazo zipo kwenye hizi gari. Tumeshazijua kwamba kuna engine aina tatu, umeona, na changamoto zake tumeshaziangalia both kwenye engine na gearbox. Lakini pia kuna option ya engine za diesel ambazo zipo. Kuna D4D, kuna D-Cat, umeona. Lakini sasa again hizi ni engines ambazo zina power kubwa kinoma, ni ukiendesha gari RAV4 yenye diesel au Vanguard ya diesel, yani una feel kabisa kwamba like okay, hii gari inakimbia. Lakini zile engine again na zenyewe zina zile system ambazo tunaziongelea kila siku kwamba zinakuwa kidogo a bit expensive to maintain them, system kama za EGR pamoja na DPF. Lakini kama ni mtu ambao unafuatilia vitu na you don't mind kuspend some few cash kwenye hizo mambo, yeah, unaweza uka opt for hizo engines, zinakupa consumption nzuri sana ya mafuta compared na hizi za petroli ambazo mfano kama hii Vanguard ambayo tunaendesha sasa hivi na hiyo engine ya 2JZ ambao average consumption ya hii gari kwa inaweza kukupa kuanzia kilomita 9, umeona, per liter. Lakini kuna watu wengine ambao wameripoti mpaka kilomita 12, which I am dying to meet hao watu ambao wamefika kilomita 12 na hii engine, kwa sababu yeah, that's just it's a very rare case, umeona, it's a very rare case, and the reason inakuwa hivyo ni kwa sababu yani the reason imeweza kutupa consumption niseme nzuri compared na let's say kwenye Harrier, ambapo kumbuka Harrier yenyewe inatumia the same engine ambayo kama ipo kwenye huku, na weight ya hii gari na ya Harrier hazijapishana sana, zinafanana kidogo, umeona. Lakini utakuja kushangaa kwamba kwenye Harrier hii same engine inakupa lita 1 kilomita 7, if you are lucky 8.
Lakini ukija kwenye Vanguard lita moja inakwenda mpaka kilomita 9. And the reason ni kwa sababu ya gearbox, kwamba kwenye Vanguard gearbox yake kidogo ni kubwa ukicompare na kwenye Harrier. Kwa ndio maana huku sasa unaweza kupata better performance compared to kwenye Harrier, kwa sababu kama sasa hivi hapo ukiangalia naenda speed ya 40, lakini niko RPM 1000. 1000 RPM niko speed ya 40. Umeona hii inakuwa hivi kwa sababu sasa gearbox inakuwa inaruhusu engine izunguke vizuri, haibani gearbox. Nikiitia kwenye manual mode hapo, umeona hapa nakuwa naweza nikabadilisha gear. Unaona hapa nipo gear namba 4 sasa hivi. Umeona? Ukiangalia dashboard hapo unaona nipo gear namba 4, ambapo naweza nika downshift nikaenda 3 kama hivyo, au nikakanyaga mafuta zaidi hapo naenda 4, 5. Umeona hapo nimerudi. Kwa unakuwa natumia hizi pedal shifts ambazo zipo nyuma ya usukani kubadilisha gia hizi huku nyuma huko. Yeah. It feels so dope. Yani kana yani nilikuwa nabadilisha huku nyuma, unaona kama unaendesha kama Ferrari fulani, lakini huku unaendesha just a normal car ambayo ni family